Ya Wanampemba, Wanatunduma na watu wengine waliotoka mbali wanapokea mwili wa Fredi unavyoingia nyumbani hapa. Naona Mheshimiwa Diwani Punta yuko hapa akimpokea rafiki yake Fredi. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Dereva wa gari matangazo ni hapo hapo. Dereva wa gari matangazo, sogea kidogo, tuingie pale mbele hapa, njia ndogo, tuingie pale mbele. Mwili ndio huo unakuwa unafika hapa nyumbani. Wakati mwili unakuwa unaingia hapa, tunampokea. Kama Mungu amekupa mkono, unaweza kuwa unapunga mkono. Wakati mwili unakuwa unaingia taratibu hapa nyumbani, na kwa heshima tutakuwa nasimama kwa kuonesha tunapokea mwili wa ndugu yetu mpendwa wetu. Kwa huo mwili unaingia hapa ndani taratibu kwa heshima na kunafika hapa nyumbani. Vijana wa hamasa katika kanisa la Moraviani tunaelekea kunako makaburi yaliyoko Ukwile katika familia ya kina Siwale. Familia ya kina Siwale wanasikitika kwa kifo cha ndugu yao mpendwa Fredi Mashaka Siwale aliyefariki dunia siku ya juzi katika ajali iliyotokea pale Chimbuya ya kwanza, ajali ya gari. Na msafara huu unaotazama mbele yako ni msafara unaokwenda pale Ukwile, ni msafara uliobeba mwili wa mpendwa wetu ndugu yetu aliyepata ajali Chimbuya ya kwanza, Fredi Mashaka Siwale. Tunakwenda kumsindikiza kwa nyumba yake ya mapumziko iliyoandaliwa na wapendwa katika Bwana iliyoko kule Ukwile. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Tunasema amen, amen.
Ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Pokeeni baraka ninyi nyote mnaomtegemea Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Basi niwashukuru vijana wenzangu, wazee wangu, familia kwa ajili ya kazi iliyofanyika mahali hapa. Sisi kama kanisa tunafika hapo, tuache mipango mingine, darasa yaendelee. Mungu awabariki sana.